Shalom mtazamaji wa Pazia TV, leo nipo na Sarah Ndosi, minister wa Mungu. Praise the Lord, Sarah.
Amen.
Sarah, wewe ni mwanzilishi wa Lifeline Tanzania. Una malengo gani hasa?
Okay, Lifeline Tanzania ni taasisi inayowalea vijana wenye vipaji. Tunalea na kuvikuza, na kati ya watu ambao tunaona kila mara kwenye huduma wanafanya vizuri, wengi pia utakuta wametoka kwenye Lifeline Tanzania wakakua na wakaendelea.
Na mmejikita wapi hasa? Arusha tu ama pote Tanzania?
Tulianza Dar es Salaam, kwa bado tuna center Dar es Salaam, lakini pia hapa Arusha. Yes.
Ana mnategemea kufika sehemu zote Tanzania ama only the two places?
Well, for now tunamudu hizo two places kwa sababu ya fedha na pia resources hatunazo nyingi, hatujaweza kusambaa Tanzania nzima. Yeah.
Sarah, unahisi ni au unadhani ni makosa gani ambayo wa vijana ambao wapo makanisani hawatakiwi kuyafanya?
Makosa. Labda nitoe kwa namna ya ushauri vitu ambavyo vijana wanaweza au wasifanye wakiwa kanisani. Ni swali pana, inategemea in which direction would you like me specifically kabisa kuwaelekeza. Una eneo specific ambao unataka niseme
No, mimi nataka at least give it generally.
generally? I think cha kwanza ambacho ninaweza kushauri na kutia moyo vijana ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yaani wasio watu ambao leo upo kanisani, kesho upo kanisani, upo katikati. Hata Biblia inasema wale ambao ni wavuguvugu Mungu atawatema. Kwa hiyo ni wakati ambao kama unaamua kuwa moto, basi mtu awe moto kwa Yesu. Kama wewe umeamua kuwa baridi, mtu awe baridi. Lakini tusio watu ambao tunachanganya vitu viwili. Nafikiri ndio ushauri mkubwa ambao naweza nikawapa vijana. Na hakika kukaa kwa Mungu kunalipa. Yeah.
Asante sana Sarah. Sarah, vijana wengi wamekuwa wakiogopa kuingia kwenye ndoa kutokana na mambo wanayoyasikia, hasa kwa wale ambao wamewatangulia. Unawaambia nini vijana juu ya swala hili la ndoa?
Mimi niseme ndoa ni kitu cha kimungu, sio jambo ambalo utapenda kufanya kwa kurupuka au kwa sababu ya hisia, lakini ni jambo ambalo ufanye ukiwa umeongozwa na Mungu. Ndoa ni jambo zuri, ndoa ni jambo la baraka. Mimi nafurahia ndoa. Mume wangu ananitunza na mimi namtunza, na kwa kweli amekuwa sababu ya mimi kuendelea. Sarah mnayemuona ni kwa sababu yeye ananisupport. Lakini nafikiri mlisikia pia ushuhuda wa Paul Clement leo, akasema kwamba toka amepata mke basi imekuwa sababu ya yeye kuendelea kufanya vizuri. Yeah, kwa hiyo ndoa is a good thing. Watu wasiogope.
Ndoa ni it's a good thing, usiogope. So Sarah, kabla mwaka hujaisha una malengo gani makuu?
Okay, kabla mwaka hujaisha, kwa neema ya Mungu mwaka huu tutakuwa tuna launch album. Kwa utakuwa na album yangu ni ngapi sasa, ya 4. Na tutaendelea ku release nyimbo. Actually mwezi huu tuna release wimbo mmoja, video unaitwa Victory. Kwa hiyo watu wajiandae mkao huo mzuri. Yeah.
Na Sarah, unahisi kuwa au unadhani kuwa kwa nini baadhi ya vijana hasa wasichana wakiingia katika ndoa wanaacha vipaji vyao hasa hivi vya kumtumikia Mungu?
Mimi nafikiri sio kwamba wanafanya kwa kupenda. Nafikiri tu mwanamke anakuwa na majukumu mengi. Una miezi 9 ya kubeba mimba, ukishajifungua, kuna kulea watoto. Kwa mwanamke unakuta in nature anakuwa na uwajibikaji mkubwa zaidi ambao pengine unaweza ukamlimit kwenye kufanya huduma. Lakini hiyo sio sababu ya mtu kuacha kufanya huduma. Mimi ni mama wa watoto watatu.
Okay.
Lakini bado napenda huduma, bado nafanya huduma. Kwa ni jambo la mtu kuweka bidii na kuweka mikakati ya namna gani wataendelea kufanya huduma hata baada ya kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo wewe una balance vipi ndoa, watoto na kazi hii, career yako?
Well, sio rahisi. Sio rahisi. Lakini nimejifunza kuweka vipaumbele. Kuna vitu ambavyo kama ni muda wa kazi, nitafanya kazi. Kama ni muda wa zoezi, nitafanya zoezi. Kama ni muda wa kukaa na familia, kama weekends ni muda mzuri, hasa Jumamosi, I spend time with family. Kwa hiyo kwa namna hiyo inasaidia kidogo kubalance vitu. Yeah.
Sarah, kuna baadhi ya vijana ambao unakuta wanaacha ajira, wana kazi zao Then wanaamua kujikita katika kuhubiri neno la Mungu. Je, unahisi ni sahihi ama sio sahihi? Na kama ni sahihi au sio sahihi, kwa nini?
Okay, vijana ambao wanaacha kazi wanajikita kumtumikia Mungu. Kama mtu ameitwa na Mungu na ni sauti ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu kuacha kazi na kufanya kazi hiyo ya huduma full time, ni sawa, ni baraka kabisa. Lakini kama anafanya kwa sababu tu ya mbinu zingine au ili ajipatie kipato, basi atafanya hiyo kazi kwa ugumu, hataifanya kwa furaha, kwa sababu haina ajenda ya Mungu nyuma yake. Yeah.
So Sarah, vijana wanaotaka kujiunga na Lifeline wanajiungaje?
Tumemaliza darasa moja la Mentorship 100. Tumekuwa na darasa ambayo tunakuwa na masomo ya kumsaidia kijana ambaye anaanza huduma au ambaye anaendelea na huduma. Kwa hiyo tutatangaza registration tena nyingine kwa wakiona kwenye Facebook, Instagram, wapi na wapi huko, wakiona hizo registrations zinatoka, basi kijana achangamkie fursa hiyo na aweze kujoin. Yeah.
Sarah, nimekuwa nikifuatilia page zako za Instagram. What is the secret behind of your good English?
The secret behind my good English. Kwanza Kiswahili sio lugha yangu ya kwanza. And nimekuwa na background ya kuishi nje ya Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hiyo nafikiri imesaidia. Tuna kidhungu kidogo. Yeah, that's true. Yeah.
Thank you very much, Sarah Ndosi. That was so generous of you. Mtazamaji, nilikuwa na Sarah Ndosi, minister wa Mungu. Usisahau kumfollow kwenye pages zake ili kufuatilia mengi anayomfanyia Mungu kwa ajili yako, maana Mungu amemtuma. Sarah, wanakupataje kwenye pages zako?
Well, waandike Sarah Ndosi, Sarah yenye H Ndosi. Watanipata Instagram, Sarah Ndosi Facebook, Sarah Ndosi YouTube. Sarah Ndosi pia kwenye Twitter nipo. Kwa hiyo wanakaribishwa sana. Yeah.
Thank you very much. Na ulikuwa na mimi Super Host Gladness Rogers, bila kusahau the man behind the camera Enoch AK.